Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal.
Ni kisomo ambacho kimefanywa kufuatia kudhulumiwa kwa dada Jeizan.
ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون.
Alhaj Sheikh Badru Hamisi alikuwa kati ya mashehe mbalimbali walioweka kikao cha kisomo hicho.
أولادنا وأموالنا. Leo tumejumuika hapa kumwomba Mwenyezi Mungu anayestahiki kuombwa, kumwombea mama yetu Bi Nuru Jeizan kulingana na matatizo ambayo kwa yamemfikia, hasatan baada ya kuondokewa na mume wake. Wakawa watu wamesimama kutaka kumdhulumu na kumnyanyasa. Si haki wala si sawa. Dhulma ni mbaya kwa mtu yoyote. Ikiwa nyinyi mmekusudia kumdhalilisha, basi sisi tuelekeza kilio cha mama yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumemwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ataidhihirisha haki na ataididimiza batil. Na yoyote ambaye kwamba ameshika ngao ya kuweza kutaka kumdhulumu huyo mama, mwisho wake tuiona hapa hapa duniani.
Sheikh Abu Amana alikuwa ni kati ya mashehe waliohudhuria kikao hicho.
Badala ya kwenda mahakamani, tumeenda tuende pia kwenye mahakama makubwa ya Mwenyezi Mungu. Maana hivi sasa kesi iko mahakamani ya duniani hapa, na sasa twaiambia DT Bank na wale wanaosukuma DT Bank kufanya dhulma hizi, sasa tumeinua mikono kumlekea Mwenyezi Mungu na kesi yetu twamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye muamuzi wa haki.
Bwana Karama anazungumza dhulma dhidi ya dada Jeizan.
Hakika mashehe wao ndio viongozi wetu sisi Waislamu, na hii ni dhima kwa Mwenyezi Mungu, lakini siku ya leo hawakurudi nyuma, wameamua kusimama na haki na kuweza kujitolea. Tuwashukuru sana. Salamu zangu nataka nizipeleke kwa serikali na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Hili jambo huyu mama Nur Jeizan linamsumbua sana, leo ni miaka zaidi ya 10. Na hii kesi Criminal High Court, kuna court order imetoka pale DPP waende wafanye investigation hapo Diamond Trust, lakini mpaka leo hatujapata ripoti yoyote. Twaomba asasi husika DPP pamoja na anti-corruption wamalize haya mambo ya huyu mama, kwa sababu ni masikitiko makubwa sana, ni mambo ya aibu katika taifa letu hili la Kenya. Leo mtu atoke kaburini aende Diamond Trust achukue loni, ni jambo haliwezekani. Kenya ni nchi yenye wasomi. Kenya ni nchi ambayo ina viongozi wa dini ni wacha Mungu. Kwa hiyo mambo haya yanapoelezewa ni mambo hayaingii kwenye akili za watu na ni aibu kubwa sana. Twaomba serikali hizi, sisi Waislamu ni siku tukufu na tumeweza kujumuika hapa kumshtakia Mwenyezi Mungu wale wahusika walofanya mambo haya. Hakika dua ya mtu mwenye kudhulumiwa haina pazia, na dhulma haidumu na ikidumu huangamiza.
Tunamuomba rais wetu Mheshimiwa Dr. William Ruto pia naye asimamie juu kama haya, afuatilie, atilie mkono wake, na inshallah mina faizini. Kama hivyo ilivyo kwamba kesi iko kwa DPP na tunatarajia DPP itafanya kazi yake, na pia tungemwomba president pia Mheshimiwa Ruto afanye wajibu wake.
Lakini Nur amesema sikubali jina la mume wangu amefariki, kisha ameambiwa ametoka kaburini kuja kuchukua loan. Hiki ni kitu ambacho ni cha maajabu sana, mtu aliofariki kutoka kuja kuchukua loan. Hiki ndicho kitu kilichomuumiza Nur. Na kama ni kweli, mimi nitarudia tena, na kama ni kweli deni hili liko, basi kwa nini DTB hawatoi ushahidi, wakatoa zile document wakaprove kwa haya mambo si ya kweli, si alivyosema Nuru sivyo, hii loan amechukua, basi Nuru yuko tayari kulipa.
Ni kikao cha kisomo kilichoandaliwa katika ukumbi wa Ujamaa Guraya katika jiji la Mombasa, kaunti ya Mombasa. Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.